Lakini kundi la tatu ni vijana ambao hawana mbele wala nyuma, hawajielewi, kulia hawako, kushoto hawako. Hawa ni vijana ambao wamechanganyikiwa katika maisha. Lengo lao kubwa ni nini? Wanaangalia mali ya mzee, lini mzee atadondoka, lini mzee atakufa, niweze kurithi mali hii. Namaliza na kisa kimoja, wapenzi katika imani, naona wakati umekwenda. Wakati mmoja nilikuwa na rafiki yangu, rafiki ambaye ni wa Kiarabu. Wakati tunafanya mazoezi, sio hapa Mombasa, kipindi nasoma, akatokwa na maneno tulokuwepo pale tulishangaa na kustaajabu. Baba yake ana uwezo mkubwa sana, ana estate mbili, ana estate kubwa sehemu ya Mtwapa na sehemu nyingine ilikuwa ni Nakuru. Estate za maana na mna majumba ya maana. Na mzee huyu kila mtoto alikuwa anapomzaa anamjengea nyumba, alafu anaandika jina la mtoto wake. Allahu Akbar! Kila mtoto anayemzaa anaandika jina la mtoto wake nyumba ambayo ashaijenga. Yaani wewe unakuwa wajua hii nyumba yangu. Kijana huyu amekaa, simtaji jina na muhifadhi. Wallahi alitoa maneno haya akasema, hivi huyu mzee atakufa lini? Wallahi tulishangaa sisi. Tukamwambia kijana, mbona wazungumza maneno ya ajabu? Sema hapana bwana, huyu mzee mnoko sana, huyu mzee hana faida yoyote shekhe. Tukamuuliza kwa nini hana faida mzee? Anasema huyu mzee kazi ni kubania hela zake tu. Mimi nafika pale namwambia mzee, nataka gari la aina fulani. Yeye ananiambia hapana, bado muda wako, ukifika mzee nitakununulia, wakati wako haujafika, soma. Sasa huyu mzee ni wa aina gani bwana? Ujana ndio huu, natakiwa niutumie, hata kama mpaka nimezeeka, ujana huo nitautumia saa ngapi? Sasa ikiwa kijana baba yake yuko hai anamuombea afe, baba huyo atakapokufa kijana atakuja kaa muombee baba yake dua? Hata siku moja. Bali ndo atakwenda kuchukua chupa za pombe na marafiki zake kwenda kwenye kaburi la baba yake kufanya pati. Kwa sababu gani? Kizuizi cha kutumia fedha na mali kimeondoka, wacha leo nisherekee. Hawa ni vijana ambao hawana mwelekeo, hawana mbele wala nyuma. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tushikamane na grupu la kwanza la kumjua Allah jalla fi ula.